Tayari.
Tuko tumekuja kumpokea mwanao.
Relaxini, relaxini, tumefika. Enjoyini, tuzo tatu.
Eh. Uhakika.
Mr. Hat-Trick yupo hapo kijana wangu.
Na umeprint na t-shirt kabisa.
Anasema Hamna nani? Mr. Hat-Trick. Tegemezi la taifa, tegemezi la taifa. Tegemezi la taifa. Kwa tupo tunamsubiri.
Mpeni maiki sasa, mnamwangalia wazee. Wewe washa maiki.
Enjoyini sasa hivi anatoka.
Washa nyundo.
Wastani vipi?
Safi.
Washa nyundo.
Kwema kabisa. Huyu Manara sitaki hata kumsikia.
Inakuaje? Kwa nini?
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari eh?
Maiki chini basi kidogo jamani.
Safi.
Nataka uzungumzie ujio wa Konde Gang akufika hapa kumpokea Harmonize.
Simu.
Yaani ujio wa Konde Gang?
Ujio wa nyie Konde Gang family kuja hapa airport Terminal 3
Yeah.
Mic chini jamani, sauti.
kuja kumpokea Harmonize.
Sasa hiyo ilikuwa ni lazima. Hilo sio swali, tafuta swali.
Kwani wewe ni Konde Gang nawe pia?
Nani?
Wewe.
Mimi huyo mwanangu kabisa familia, alafu nina cheo pale.
Una cheo cha namna gani?
Siku nitatangazwa, ngoja siku ya uzinduzi.
Okay. Okay, sawa. Unaona umeprint mpaka t-shirt.
Yeah.
Nyuma umeandikaje?
Nyuma hilo tumeandika we love you Konde, tegemezi la taifa.
Eh. Ah, okay. Ni pesa ngapi?
Tegemezi la taifa?
Simu jamani kidogo.
Au
Tunamtegemea, anatuwakilisha.
by the way, Stani, kuna baadhi ya wasanii walionekana kuzidhihaki hizi tuzo Harmonize ambazo analeta hapa leo, analetea heshima.
Yeah.
Watu walikuwa wanaona tuzo ndogo, tuzo na nini. What's your comment on that?
Hao ambao wanasema hivyo washachukua hizo ndogo.
Bado.
Achana nao basi. Achana nao. Sababu hawatatusaidia kitu. Tudili kwanza hapa.
Sawa, kupitia tuzo hizi umeandika hat trick. Labda pengine kibongo bongo Harmonize unaweza ukamfananisha kwenye level gani, kwenye level ya juu zaidi? Tukiachana na kusema Harmonize namba 1, yani unaweza ukamcompare kwenye level gani?
Kaka, hiyo level nyingine. Yaani mimi hata hiyo level haielezeki. Wewe jua tu ni namba moja na ni tegemezi la taifa. Tunamtegemea, asituchoke.
Mm.
Stani, kuna muda mapenzi yanapitiliza, uhalisia unatoweka kwenye kumzungumzia Harmonize kwako wewe sasa.
Hiyo.
Kwa nini?
Si mapenzi, mbona kuna muda mapenzi yanapelekea mtu analia.
Kitu gani cha kwanza hapa Harmonize akishuka akiwa na tuzo zake zile tatu ambacho utakifanya wewe Stan kama shabiki namba 1 na mshikaji wako Harmonize utakifanya kwa siku ya leo?
Mimi nataka kwanza nizishike, wewe afiki mchezo, nishike kwanza. Kile kitu nikishike. Tuzo zimetoka Marekani kaka. Mimi sijai kufika Marekani, nimefika tu nchi zingine hivi. Kwa at least na mimi najiona kama nimefika Marekani.
Okay.
Okay, Stani, what's your comment kwenye hili?
Wewe ukosagi swali eh. Haya.
Sawa. Comment yako ni nini kwenye hili hapa?
Hapo ongea Kiswahili.
Kuna kipindi Harmonize alikuwa hayuko sawa na Rayvanny, lakini sasa hivi tunaona wako sawa. Wana commentiana kwenye akaunti zao za Instagram, wanapostiana even tuzo Harmonize amemchukulia Rayvanny.
Yes.
Una comment gani kwenye hili?
Kiukweli ni jambo zuri kwa sababu mi pia nafurahi ukiangalia wote wanangu, kwa hata sisi wengine tunashindwa kuwepo kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo mi kiukweli nimefurahi na natamani wote ambao hawako sawa wapatane, maisha mengine yaendelee kwa sababu maisha mafupi sana.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani ili bifu liendelee kutokana na kuendelea kukuza mziki wao.
Unahisi bifu ndo linakuza mziki?
Kiupande wao sasa.
Kiupande wao, basi tuwaache wao na imani zao. Kama wewe una imani yako kwamba saa hizi ukimpata bwana mwenye hela basi umetoboa. Basi.
Imani yako ni nini leo wewe kuvaa msuli kuja kumpokea Harmonize? Mbona umevaa msuli?
Basi tu nimeangalia nguo sioni nikasema msuli tu, sisi tunatoka tu kawaida.
Pengine mtu anaweza kana hisi kwamba kuna mambo labda ya Kiswahili, mambo ya kushirikina na nini mpaka leo umeamua kuvaa.
Ndio. Imani.
Hamna ushirikina. Naam, inatosha.
Eh?
Mimi nijamka nini?